Ukirudi ukifuatilia sababu ya Mtume kusema maneno kama haya, utapata siku katika masiku amehudhuria janaza. Walipokuwa wanamfukia yule maiti katika kabri, maulama wasema kukawachwa furja, ama kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi, kukawa kuna shimo katika lile kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lisawazisheni, yani jazeni hiyo nafasi, msiache vivi. Masahaba wakadhani pengine ndo sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ama hili halimnufaishi maiti wala halimdhuru. Taib ya Rasulullah, kwa nini ukatuambia tuzibe ikiwa halimnufaishi wala halimdhuru? Mtume ndio akatoa maneno kama haya, akasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mtu akifanya jambo alifanye kwa itqan, perfection, alifanye kwa uzuri. Ya Rasulullah, hata katika kuzika? Naam, hata katika kuzika, hata katika lahadhati za mwisho za mwanadamu. Naam.